Rais wa zamani wa Kenya Daniel arap Moi amefariki dunia. Amefariki akiwa na umri wa miaka 95. Taarifa za kifo chake kimetangazwa asubuhi ya Jumanne hii na Rais Uhuru Kenyatta. Moi alikuwa amelazwa katika hospitali ya Nairobi tangu Oktoba mwaka 2019 na amefariki akiwa hapo. Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli tayari ametuma salamu za rambirambi kufuatia msiba huo. Ameandika kwenye Twitter, kwa niaba ya serikali na Watanzania na kupa pole Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta na Wakenya wote kwa kuondokewa na rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi. Watanzania tutamkumbuka kwa uongozi wake mahiri, jitihada za kuimarisha uhusiano wetu na Kenya na kufufua jumuiya ya Afrika Mashariki. Msemaji wa Moi, Lee Njiru, amesema eneo wodi aliyokuwa amelazwa liligeuka kuwa sehemu ya uangalizi mkubwa na madaktari walimhudumia saa zote. Njiru amesema ameshuhudia kuzorota kwa afya ya Moi katika kipindi cha miaka 5, kutoka kutumia fimbo kutembelea hadi kuanza kutumia wheelchair. Januari 2017 alifanyiwa upasuaji wa goti katika hospitali ya Aga Khan kutokana na majeraha aliyoyapata kwenye ajali ya barabarani mwaka 2006. Machi mwaka 2018, mwanaye wa kiume Gideon na daktari wake binafsi Dr. David Silverstein walimsindikiza Moi kwenda Israel kwa ajili ya kufanyiwa check-up kwenye goti alilofanyiwa upasuaji. Mapema mwaka huo pia alilazwa katika hospitali ya Nairobi kwa check-up nyingine. Rais Daniel arap Moi aliingia madarakani mwaka 1978 baada ya mtangulizi wake Rais Jomo Kenyatta kufariki. Nyayo, kama ambavyo alikuja kujulikana kwa wengi, aliapishwa kama rais wa pili wa Kenya na kutawala kwa kipindi cha miaka 24. Profesa huyo wa siasa ameacha watoto 7, Gideon ambaye ni seneta wa Baringo, Raymond ambaye ni mbunge wa Rongai, Jennifer, June, Philip, John Mark pamoja na Doris. Mama yao Lena Moi alifariki dunia mwaka 2004 baada ya kuwa ameachana na mumewe tangu mwaka 1974. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amen.